Nimeona wengine wanazungumza hapa, wanasema mtengeneze nomination yenu na wako kwa chama kingine. Badala ya kuzungumza nomination ya chama chao, wanakuja kuzungumza nomination ya UDA. Simufanye yenu huko. Hata wengine hawana candidates, ni candidate moja, alafu anadanganya hapa ati mufanye nomination, na wao wana candidate moja tu. Hata wale wamezungumza hapa, mimi nashangaa, walisaidiwa sana na Mheshimiwa Ruto hapa hapa, walisaidiwa sana kwa kampeni yao na Mheshimiwa Ruto, na nyinyi mnajua. Sasa unamkana yule alikuwa akikusaidia, unajaribu kurusha maneno ya kumdharau, na yeye ndio alikuwa akikupatia pesa za kufanya kampeni. Hii dunia kweli ina mambo maajabu. Kweli ule msemo wanasema asante ya punda ni teke, kumbe ni kweli, kwa sababu sisi tunajua ulishikwa mkono na huyo rais ambaye unamtusi, akakushika kama mtoto wake, akakupatia nafasi, akakuweka pale. Sasa badala ya wewe kukaa na yeye, wewe ukafata yule jamaa ambaye anazungumza ukabila asubuhi, mchana, alasiri, jioni, akilala anaota ukabila. Sasa wewe ulitoroka na yeye, ukaenda na yeye, unakuja kulaumu Ruto. You are the one who walked away from Ruto. So don't blame Ruto. Na mimi nataka niseme ile hospitali wamesema ya St. Mary's Mumias, faith-based organization, waliweka claims za SHA 117 billion Kenya shillings kwa claims za SHA. Hospitali hiyo imelipwa 82 million shillings out of the 117 million Kenya shillings. I have a record. I'm giving you these figures kwa sababu I know what they got. Na ukiweka claims ni lazima ziwe verified. So far they have received 82. And I am ready, if they want to argue, we are ready to produce evidence how much they received in November last year, in December, everything. I have it even on my phone here. Naweza soma sahi. Kwa hivyo kama wamefanya mismanagement katika hiyo hospitali, wasiletee taifa nzima. Let us be accountable. Mnataka serikali iwe accountable. Mnasema mnataka Ruto awe accountable. Mnataka Wetangula akuwe accountable. Mnataka Oparanya akuwe accountable. Governor akuwe accountable. Mudavadi akuwe accountable. Na wewe wakati unapokea pesa za SHA, mbona wakisema produce the proper evidence for the money you have received, unakataa? Accountability ni kwa kila mtu, from the top to the bottom, from the bottom to the top. Hiyo ndio accountability sisi tunataka. Na hapa Malava kuna barabara tunasukuma. We are aware hii barabara kwanza hii ya Samitsi. We are very seriously aware about it. Tunasukuma. Na mimi nataka niwasihi watu wa Malava, let us work with the government. Let us work with the government. Hii maneno ambayo inapita hapa, politician anakuja sasa, wewe uko hapa, mazishi ni ya Andanje, mimi nimeshuka huko na gari, wewe unaleta gari mpaka hapa.
Sasa nani ni mkosa wa heshima na nani ana heshima? Na wengine wanapiga makofi tu. Jameni, mimi niko hapa, Wetangula anazungumza, wewe umekuja umechelewa, heshima inapewa, unapatiwa nafasi kuja useme kidogo, kutoa rambirambi zako. Sasa wewe unakuja hapa na mambo mengi, ukishamaliza unatoka hapa unakuja unajaribu kusema ati "I want to shake Musalia's hand." Yani, you insult people and then you extend your hand. Lazima tuheshimiane. Heshima deserves heshima. Hauwezi ukatoka kule, wewe unatoka sasa, unajua tuko kwa matanga ya Andanje. Wetangula anazungumza hapa na wewe unaweka loudspeaker ya muziki ambao si muziki ya kidini ama ya matanga, unapiga kelele pale, alafu unaniambia hiyo ni heshima? Bandu bi Malava, Karinzi ni Muluya, ndeba he, ni ndio kukoraha mariga, ni ndio kukoraha. Kwa hivyo mimi nikimalizia tu nataka niseme we will work together. Governor amesema atasaidia familia. Mimi pia nilikuwa nimeambia familia, all of us are together. Governor akichukua moja, serikali ya kitaifa itachukua mwingine. Tunaenda namna hivyo, kwa sababu sisi wote we must help where we can. Na nyinyi watu wa Malava, you are my friends. You are my friends. Kama kuna watu ambao mimi husema are my right hand, ndio nguzo yangu kwa mambo ya kisiasa, ni watu wa Malava. Vakabras, kugende hala, kuinziri hala, kwiranyiru yari kunyumba ya Enoch Andanje, kubole jamii pole, na kuinziri hala nende serikali. Na kwa hii serikali tuko na dada yenu, mtoto wenu, Beatrice Inyangala, ambaye ni PS wa Education, yuko hapa. Sitaki kumwingiza kwa siasa, lakini yuko hapa, ni msichana wetu. Kuna Simon Indimuli ambaye Mheshimiwa Nabii alitaja kwamba walikuwa naye kwa class.